Eneo hili kama navyoliona hapa.
Kwa majina yangu naitwa Morris. Ukiona kama unavyoona eneo hili ilikuwa inazuia watu hapa, kuna ni hospitali watu walikuwa wakipitia hapa, inabidi watu wanaumia sana, mtu labda ni mjamzito, inabidi anapitishiwe njia za mararani huko, anaweza anguka, mtoto akapata ajali na mambo mengine mengi. Haya, ikiwemo pia mizigo kupitishiwa hapa. Ukiona kama kuelekea hivi kuna kanjia nyingine iko na huku hivi, watu kama ni mahindi wamevuna sehemu hiyo na huko, kama ni walinda usalama walikuwa wanapata tatizo kupitia sehemu hii. Sasa tunavyoona wabunge wetu hawatukupoteza kura zetu bure, ama ma MCA, maseneta pia, na kwa hilo lote tunawashukuru, na pia wamesaidia kwa sababu kama ni hapa sehemu hii maji hatakuwa yanaenda huko, yataleta ugonjwa, yatakuwa yanakusanyika mahali moja. Kwa hiyo yote tunashukuru sana ma MCAs wetu na pia wabunge.
Sasa barabara hii imekaa kwa tatizo hili kwa muda gani? Pengine ulikuta ikiwa hivi ama wewe venye unajua imekaa kwa muda gani kwa tatizo hili la maji kutapakaa katika barabara hii?
Na kama miongo 10 hivi hii maji kuwa hivi, ambapo kutoka mababu ya mababu tulikuta hivi, lakini sasa tumeona wale wabunge wameingia raundi hii wameweza kutengeneza mambo na MCAs, lakini pia tunaomba zaidi kwa sababu pia upande wa usalama pia wasaidie na tuweze kuishi kwa amani.
Naona palikuwa na karabati ambayo ilikuwa eneo hili. Hii karabati pengine ilikuwa inapitisha maji ama haikuwa inasaidia chochote hapa ikiwa hapo?
Karabati yenye ilikuwa hapa ilikuwa ndogo, kwa hivyo ilikuwa inahitaji at least generatiwe mbili ambazo at least ziweze kusaidia kupitisha maji kwa mwendo wa kasi, kwa sababu ile ndogo ilikuwa inaenda mchanga unazibana, kwa sababu ilikuwa ni ndogo ndani, ilikuwa mwendo wake ulikuwa ni mdogo sana.
Sasa haya maji nayoyaona hapa huwa yanatuama hapa na huwa yanaleta magonjwa ama hayana tatizo lolote?
Haina tatizo lolote kwa sababu hakuna mwenye anahusiana nayo katika harakati ya kanyaga nini, hapana. Sasa labda watu wakuja kujisaidia hapa, na pia mtu anaweza sikia aibu ni njiani. Kwa hivyo hayana tatizo lolote, mimi sioni tatizo lolote.
Mnalima nayo pengine?
Watu hulima lakini si kwa vile sana, kwa sababu huku watu wanaogopa. Ukiangalia kama sehemu ile mahindi pia imekuwa ile mahindi, kwa sababu hii maji kuwa hapa imeweza kuwa mzuri, kama ni hiyo miti imekuwa vizuri.
Na kama venye najua watoto pengine wanapenda kuchezea maji sana. Eneo hili watoto huwa wanachezea maji wanapata magonjwa pengine.
Ai, la hasha, kwa sababu ukikuta mtoto hapa leo ukimkanya, kesho hatarudi. Na pia huwa ni mzuri kwa kazi, wanapata chakula, wanatega, watu wakubwa wanatega, wanapata kitu kidogo ya kununua unga, na pia wanapata hapo hapo mboga hizo samaki na pia mafuta.
Oh, kwa hivyo hapa pana samaki. Nikija leo tuna na mishipi yangu tunavua hapa.
Hapa ukavua vizuri huwezi kosa samaki wako 10.
Lakini venye najua hapa samaki wanaweza kuwa na magonjwa sababu wametapakaa katika maji machafu yanayotoka kwa vyoo mbalimbali katika eneo hili. Sasa mnafanyaje ndio msipatane na samaki walio na magonjwa ama hawana magonjwa pengine?
Ukiangalia kama wakati vile hii kama mwongo mmoja uliopita kulikuwa na vyoo huku, lakini serikali ilipoona kuwa kuna vyoo ikasema wenye maboma wasijenge choo hapo karibu, waende cha hospitali pale karibu, kuna hapo hospitali kuna choo ziko hapo, wanaweza kujisaidia hapo, na pia siku kuendelea kwa sababu hawatapata magonjwa, na hao kama wananchi wakaelewa.
Eneo hili limetapakaa maji. Sasa ni ploti za watu ama hapo imetengewa na serikali iwe sehemu ya serikali?
Ni sehemu ya serikali, lakini kwa kuwa serikali bado ni hao hao wananchi wanasaidiana, kwa hivyo wanapoa wanakaa. Sasa hatujui miaka ijayo kutaendelea aje, kama watu watagawiwa ama hawatagawiwa.
Oh, sawa. Sasa asante kwa muda wako, tunaona maendeleo yanaendelea. Sasa ungetoa ushauri gani kwa serikali iliyo mamlakani? Ifanye nini next ndio mridhike na serikali iliyoko mamlakani?
Next, sasa kile tungeomba ni usalama ukuwepo, kwa sababu bila usalama hakuna kitu inaweza endelea. Kwa sababu njia kama hii kuwa hakuna usalama nje haiwezi kuwa na maana. Kwa hivyo sasa ni usalama pia uweze kudunishwa, kama ni watu walio katika serikali, kunaonekana pia kuna watu pia kwa serikali wanachochea, wanafanya hii vita inatokea. Pia wao na wao wakae chini waongee, na pia at least wakati kunapochukuliwa maaskari na nini, wanajaribu kutafuta ushauri kwa wananchi ni nani wangependa wa nini wachukuliwe, si kutumia pesa. Hapana, hiyo haiwezi kutusaidia katika usalama wetu.
Oh, sawa sawa. Sasa asante kwa muda wako na tutazidi kuwasiliana pindi siku zinavyosonga. Asante.